Taarifa kamili mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Watu wanne wamethibitishwa kufariki na wengine kujeruhiwa kufuatia ajali iliyotokea katika eneo la daraja la Nithi, kaunti ya Tharaka Nithi, iliyohusisha basi lililokuwa likisafiri kutoka Meru kuelekea Nairobi Jumapili asubuhi. Mwanahabari wetu Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Ajali hiyo ilitokea Jumapili asubuhi katika daraja la Nithi, kaunti ya Tharaka Nithi, ikihusisha basi lililokuwa likisafirisha abiria kutoka Meru kuelekea Nairobi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ya Tharaka Nithi Zacchaeus Ngeno alisema abiria kadhaa wanahofiwa kufariki na wengine kujeruhiwa, ingawa hawajabaini idadi ya waliofariki.
We have had this fatal accident along this route, as you have witnessed. First of all, I want to start by sending condolences to the people who have lost their lives, and as well confirm that up to now we have not been able to confirm exactly how many fatalities we have had here, but we are certain that we have had some fatalities.
Mkuu wa polisi alibainisha kuwa wataanza uchunguzi kubaini chanzo cha ajali hiyo ambayo bado hakijajulikana, huku akiwataka madereva kuwa waangalifu zaidi na kuhakikisha magari yao yapo katika hali nzuri ili kuepusha ajali.
We are yet to know is what exactly is the cause of the accident, because that is subject to investigations. And we also ask for the drivers and the owners of the motor vehicles to actually get their vehicle to be roadworthy at all times, more especially the public service vehicles.
Baadhi ya abiria walioathirika walipelekwa katika hospitali za karibu kwa matibabu.
We want to rush to the various hospitals where the victims may have been taken to, so that we confirm the number of fatalities or the number of injuries.
Katika kukabiliana na wasiwasi unaoongezeka kuhusu usalama barabarani, Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama NTSA ilitoa onyo kwa madereva kuwa waangalifu na kutekeleza hatua za tahadhari ili kuhakikisha usalama barabarani. Hata hivyo, kufikia sasa watu wanne wameripotiwa kufariki kutokana na ajali hiyo. Chichi Josephine, TV47.